Sana watazamaji wetu wote ambao wanafuata vipindi vyetu katika runinga hii. Kanisa la Ukombozi la Bukembe tunasherekea miaka 18. Mimi ninasherekea miaka 18 ya kuanza kazi ya Injili katika mji wa Bukembe. Kanisa la Ukombozi pia kwa jumla tunasherekea miaka 18 kuwa katika mji wa Bukembe. Tarehe 2 Julai tunawakaribisha. Tutakuwa na mikutano ya Injili, mikutano ya lunch hour na mikutano ya maombi, na sherehe itakuwa tarehe 2. Kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 2 tutakuwa na mikutano. Kwa hivyo tarehe 2 saa 3 mahali tunajenga kanisa letu kubwa katika uwanja wetu, tutakuwa tunasherekea na pia tutakuwa tunawakumbuka wajane na mayatima tukiwagawa chakula na mambo machache ambayo tutakuwa nayo. Mungu akubariki. Purpose to attend. Karibu sana. Mungu akubariki. Tunasema Deliverance Church at 18 years. What the Lord can do, no man can do. God bless you.
Sifa kwa Yesu, sifa. Sifa kwa Yesu, sifa. Sifa kwa Yesu, sifa. Sifa. Sifa kwa Yesu, sifa. Sifa kwa Yesu, sifa. Shangwe na vigelegele. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Hiyo unaimba kama umeinua mikono juu. Unasema tunakurudishia utukufu Bwana kwa miaka 18. Ndio, Bwana, tunakurudishia utukufu. Ndio, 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 tunakurudishia utukufu. Shangwe na vigelegele. Ruka kwa Yesu, ruka. Ruka kwa Yesu, ruka. Sifa kwa Yesu, ruka. Hebu ruka tuone. Pressure inaenda, asthma inaenda, pressure inaenda, malaria inaenda.
Praise the Lord, all our viewers. Once again, we welcome you to our service, Deliverance Church Bukembe, along Bungoma, Eldoret Highway. Thank you for watching our programs, and I know that your life will never remain the same. The Bible says in John 6:63 that the words that I speak to you are life and spirit. Every time you hear the word of God, your life can never remain the same, because the word of God is the bread of life. Today we have a very powerful sermon on sacrifices, why people sacrifice, and the hindrances to sacrifice.
And I want to say that sacrifices come in different dimensions. When we give ourselves to the work of the ministry, we are sacrificing. When we attend meetings in church, we are sacrificing our time, and then we have to sacrifice our resources. When we participate in building the temple and so on, we sacrifice. So I want to encourage all of us that sacrifice is very important in the life of a believer, that when we sacrifice, the sacrifices speak on our behalf. Welcome. Help me welcome the servant of God, Reverend Caleb, as he ministers the word of God, and I know your life will never remain the same again. Stay put and you will be blessed. Help me pray for the servant of God as he shares the word of God. Father, in the name of Jesus, I thank you for your servant, even as he stands to minister. I pray that you shall give him a word in season and your people will be blessed. We thank you and we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Welcome, Reverend Caleb, so that you bless us with what God has put in your life. God bless you. Thank you.
Praise the name of the Lord. Brothers and sisters, I want you to welcome all our viewers all over the world. This is Deliverance Church Bukembe, the church of choice. Come on! Come on! Come on! Hallelujah!
Amen.
Our celebration month.
Huu ni mwezi wetu wa kusherehekea.
So join us as we celebrate from this week.
Ungana nasi miaka
18 years in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. 18.
DC Bukembe at 18 years.
Kanisa la Ukombozi Bukembe miaka 18.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Churches have been planted.
Makanisa yamepandwa.
People have been saved.
Watu wameokoka.
Many have been discipled.
Wengi wamefanywa wanafunzi.
Hallelujah. And we are not, we are, crusades are going on.
Haleluya. Mikutano ya Injili imekuwepo.
Jesus Healing Crusade
Mikutano ya Injili ya Yesu ya uponyaji.
now is becoming Global Jesus Healing Crusade.
Sasa inaenda nje, inakuwa ya kimataifa.
We are beginning from Webuye until we end up in Sagalo.
Tunaanzia pale Webuye. Tufike hadi pale Sagalo.
We are moving out.
Tunatoka nje.
Soon we will be out of Bungoma County.
Hivi karibuni tutatoka nje ya kaunti ya Bungoma.
Somebody say amen.
Amina.
Our media programs are there.
Mikutano yetu ya media iko pale.
Praise the Lord.
Amina.
Every Saturday, we have a program on TV.
Kila Jumamosi tuko na mpangilio wetu kwenye TV.
This has been the greater works of the Lord.
Hii imekuwa ni matendo makuu ya Mungu, sio tu kwa uweza wetu.
It is not our own making. The grace of God has been sufficient.
Neema ya Mungu imetutosha.
The road has been bumpy,
Barabara imekuwa ni ngumu,
but the Lord has been gracious.
lakini Mungu amekuwa wa neema.
Allow me today too, because officially this church was planted on 6th June 2005.
Niruhusu leo pia, kwa sababu kanisa hili lilipandwa mwaka wa mwezi wa 6 mwaka wa 2005.
I want you to know God has been gracious.
Nataka ujue Mungu amekuwa wa neema.
And today, I want to pray and to celebrate the people who have always been here and have supported this work through their tithes, through their prayers, through their fellowship, through their coming.
Na leo hii nataka niombe na kusherehekea watu ambao tangu wamekuwa hapa na wamesimama na kazi hii, kutoka na fungu zao, kutoka kwa maombi yao, kutoka kwa ushirika wao, kutoka kwa kuja kwao.
May the hand of the Lord be upon you.
Acha mkono wa Bwana uwe juu yako.
May the face of the Lord shine
Haleluya.
Somebody say amen.
Amen.
I was sharing with you people that must sacrifice.
Nilikuwa nashiriki nanyi watu ambao ni lazima watoe dhabihu.
This is where we left.
Hapo ndipo tuliachie.
People that must sacrifice.
Watu ambao ni lazima watoe dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Hebrews chapter 11 verse 24,
Kitabu cha Waebrania 11:20.
the Bible talks of Jesus who sacrificed himself.
Biblia inaongea juu ya Yesu ambaye alijitoa yeye mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So team leaders
Viongozi wa vikundi
must sacrifice.
lazima watoe dhabihu.
Amen.
Amina.
Must be people who can sacrifice.
Lazima wawe watu ambao wanajitolea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amina.
And when we looked at Hebrews 11,
Tukiangalia kitabu cha Waebrania 11,
we saw how Moses was able to sacrifice
tuliona jinsi Musa aliweza kujitolea
to leave Pharaoh's house
kutoka kwa nyumba ya Farao
to come and suffer with the children of Israel.
kuja kuteseka na wana wa Israeli.
He had a call of a leader.
Alikuwa na mwito wa kiongozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Parents sacrifice.
Wazazi pia wanajitolea.
Amen.
Amina.
If you want not to sell your land to pay for somebody who did not go to school, then take him to school now,
Kama hautaki kuuza shamba lako, shamba lako liuzwe kwa ajili ya mtu ambaye hakutaka kwenda shule, inakupasa uweze kujitolea umlipie karo sasa na umpeleke shule
so that he will buy more land.
ili yeye akaweze kununua shamba zaidi.
Every parent sacrifice to raise your children.
Kila mzazi anajitolea kukuza watoto wake.
Gospel ministers,
Huduma Injili, wahuduma wa Injili, waimbaji,
gospel ministers, singers, ushers you see on the doors there,
washemasi wanaosimama kwenye malango, waimbaji wa sifa na ibada.
praise and worship members. If you cannot sacrifice, microphone will keep on disturbing you.
Kama huwezi jitolea, amina, amen.
Praise the Lord. Microphones will still be a problem in your singing ministry.
Kipaza sauti kitakuwa ni chanzo cha shida kwa huduma yako ya uimbaji,
Because everywhere you are, you must be ready to sacrifice so that you can do that ministry.
kwa sababu kila mahali ulipo lazima uwe tayari kujitolea ili ukaweze kufanya hiyo huduma.
If you look at the book of 1 Corinthians 9,
Ukiangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza
from 19 to 23,
kuanzia 19 hadi 23,
we saw how Paul suffered and sacrificed
tuliona jinsi Paulo aliteseka na akajitolea kwa sababu ya huduma.
for the ministry. Look at what the Bible says in the book of 1 Corinthians 9:19.
Angalia kile Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 9:19, tunavyoendelea kwa haraka.
As we continue very fast. Hallelujah.
Haleluya.
Because you want to give.
Maana tunataka kutoa.
Hallelujah.
Haleluya.
For though I am free from all men, I have made myself to all a servant that I might win more. Verse number 20. Bible says, Jews, I became a Jew that I might win the Jews. To those who are under the law, as under the law, that I may win them. And verse number 21. But under the law, toward Christ, that I may win those who are without law. Paul is saying he sacrificed to fit everywhere.
Paulo anasema alijitolea kuingia kila mahali.
To those who don't know the law,
Kwa wale ambao hawajui sheria,
he also behaved as if he doesn't know the law.
akawa ni kama haelewi sheria.
Kama ni kukula vitu wanakula tu kwa sababu sasa hawa wanakaa kama watu wa mataifa. Ndio maana alikuwa anamkemea Petro. Mbona tukiwa huko nje unakula na ukiwa hapo unajifanya Myahudi? Kuwa mtu mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
So he was saying he made sacrifices so that the gospel can continue.
Alikuwa anasema alijitolea ili injili ikaendelee.
To those who don't know the law, he behaved as if he himself don't know the law.
Kwa wale wasiojua sheria, akawa ni kama haelewi sheria.
Praise the Lord.
Amina.
But for the Jews who knew the law, he shared the gospel as a man of the law.
Kwa sababu kwa Wayahudi waliojua sheria, akashiriki injili kama mtu wa sheria, hata akatoa ushuhuda.
Even he gave a testimony. He was circumcised on the 8th day.
Alipashwa tohara siku ya 8.
He is a Jew.
Yeye ni Myahudi.
Hallelujah.
Haleluya.
But to the Gentiles, he became a Gentile.
Lakini kwa wale Injili lazima awe tayari wakati mwingine kulala kwa gari, kulala mbali na kwako.
must be willing sometimes to sleep on the car away from your house. The Deliverance Church Amukura, we didn't have a place to sleep. We sleep inside matatus and cars.
Pale Amukura kwa kanisa la Ukombozi hawakuwa na mahali pa kulala, walilala nje kwenye gari.
Thank God these days there is a guest house there.
Shukuru Mungu, mara hii kuna nyumba pale.
If we go there, we are received as priests
Wakienda pale wanapokelewa kama makuhani
and honored.
na wanaheshimiwa.
Praise the Lord.
Amen.
By that time it was squatters.
Wakati ule walikuwa kama wakimbizi.
For the gospel to continue, itabidi wengine mchukue leave, hata ingine unpaid, twende tuhubiri Bomet.
Ili injili iendelee,
Otherwise ukiendelea vile unaendelea, huwezi hubiri injili because uko kwa sheria ya system ya hii dunia. Asubuhi Jumatatu kazini, Jumapili nene, Jumatatu kufua manguo, Alhamisi kwenye, yaani ma system imekushikilia. Na jioni kukaa jioni kwa kiti yako na kusoma gazeti na kunywa chai na kuona news. Kwanza unaanza na Sultan. Sasa imeingia kwa maisha yako. So for you to preach the gospel, you must break the routine.
ili wewe uhubiri injili, lazima uvunje utaratibu.
Ujikute Bomet kwa boma Longisa. Yemune Marara. Mmetoka wapi? Bungoma. Unahubiri injili, hii Yesu yuko wapi? Unajua uko na Yesu wengi wa Tongareni? Hapana. Sisi tumeleta Yesu wa mbinguni. Praise the Lord.
Amen.
You must sacrifice.
Lazima ujitolee.
Any gospel minister, any disciple of Jesus, that is the last point.
Muhuduma yeyote wa injili, mwanafunzi wa Yesu, yeyote wa Yesu,
Genuine disciples
wanafunzi wa kweli lazima wajitolee.
must sacrifice. Tulisema hiyo? Matthew 16:24.
Mathayo 16:24.
It says, let me read it. Then Jesus said to his disciple, whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up the cross and follow me. So, genuine disciples must deny themselves.
Wanafunzi wa kweli lazima wajitolee.
Fake disciples, they don't want to deny themselves. They want just to enjoy the benefits of the cross.
Wanataka kufurahia matunda ya msalaba.
They don't want to carry their cross.
Hawataki kubeba msalaba wao.
Let me tell you, there is a cross for you here.
Acha nikwambie, kuna msalaba wako hapa.
The moment you say yes to Jesus,
Wakati unasema ndiyo kwa Yesu,
I don't know why you left your cross.
sijui uliacha msalaba wako wapi.
Uliwacha wapi? Kama uliwacha na sanda nyumbani, uende uichukue. Utembee na wao. The cross means a burden
Msalaba inamaanisha mzigo
to the gospel.
wa Injili,
Means the shame
inamaanisha aibu wa Injili.
of the gospel. Amen.
Amina.
It means the commitment of the gospel.
Inamaanisha kujitolea kwa ajili ya Injili.
Praise the Lord.
Amen.
Now, shortly, let's look at the enemies of sacrifice.
Kwa ufupi tuangalie adui wa kujitolea.
Amen.
Amina.
For they are enemies of sacrifice.
Kuna wale adui wanapinga kujitolea.
Amen.
Amina.
So, Jesus reached a place and said, if it is your will, if it is your, alisema kama ni mapenzi yako itendeke, si ndio? Lakini akasema remove this cup from me. What was Jesus said in the book of Luke, chapter number 22, verse 42? Father, if you are willing, take this cup from me. Yet not my will, but yours be done. Jesus reached a place he did not want to sacrifice.
Yesu alifika mahali hakutaka kujitolea.
That is where everybody reaches.
Hapo ni mahali kila mtu anafika.
You reach a place
Unafika mahali
you have walked with this gospel, and you reach a place you see, you experience a lot of suffering.
umetembea na hii Injili, unafika mahali unakumbana na mateso mengi,
You experience a lot of afflictions.
unakumbana na majaribu mengi,
Until you say, this time around, I cannot sacrifice anymore.
hadi unasema wakati huu, mara hii sitajitolea tena.
Look at the way Jesus was geared.
Angalia vile Yesu
He was passionate about going to the cross.
alikuwa na shauku ya kwenda msalabani.
He was so, not some people, when they started this journey, they were so passionate.
Unajua kuna watu walipoanza safari hii walikuwa na shauku kuu,
Mimi nilikuwa sio kanisa nitaipata wapi? Yaani sijafika na wananipigia simu wananiambia, "Pastor, tuko Bible study tunakungojea." Uko wapi? Tumeimba tumechoka. Yaani they were so passionate.
walikuwa na shauku.
But slowly, the heart is willing, but their body has become weak.
Polepole polepole moyo unataka, lakini mwili umekuwa dhaifu.
Because of the afflictions,
Haya ni mateso.
they don't want to come again to the Bible study.
Hawataki tena kuja kwa mafundisho ya Biblia.
They have just remained in one service,
Wamebakia tu na ibada moja, ibada ya Jumapili.
Sunday service. Amen?
Amen.
Because there are things, they are enemies of sacrifice.
Maana kuna maadui wa kujitolea.
Watch out those enemies.
Tazama hao adui.
Amen?
Amina.
We have enemies of sacrifice.
Kuna adui wa kujitolea.
Amen? The enemy number one is ignorance.
Amina. Adui wa kwanza ni kukosa maarifa.
It means lacking knowledge or comprehension about a specific thing.
Inamaanisha kukosa maarifa ama kuelewa kuhusu jambo fulani.
Ephesians chapter number 4 verse 18.
Efeso 4:18.
When you don't understand something, it is hard for you to sacrifice.
Wakati hauelewi jambo,
Or you will sacrifice ignorantly.
ama utatoa dhabihu, ama utajitolea ama kutoa dhabihu kwa kukosa maarifa.
Amen?
Amina.
You can beat up your body
Unaweza piga mwili wako
and crucify your flesh,
na usulubishe mwili wako
thinking that you are sacrificing to Jesus.
ukifikiria unajitolea kwa Yesu.
Kumbe ni kuumiza mwili wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kama sasa umeenda kufunga mume wako aumie ama mke wako. Unaenda kuomba baba waumie zaidi. Mungu anakuangalia anasema, sasa umefunga ukuli, unaomba watu waumie. Ni kutesa mwili wako. Maombi kama hayo kujibiwa ni ngumu, kwa sababu Mungu hawezi kujibu maombi ambayo haiko katika kanuni ya neno lake. Sasa unaweza kuwa unasema, mimi niko kazini mwa Mungu, umejitolea, lakini ni kupiga mwili wako because you are ignorant.
Maana umekosa ufahamu.
Anytime you are ignorant,
Wakati
Amen. Glory to God. Tunashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya nafasi hii nyingine tena ya kuweza kushiriki neno. Tunashukuru kwa watazamaji wote ambao wamekuwa wakitufuata vipindi vyetu kila wakati Jumamosi ama Jumanne. Mungu awabariki. Sisi tunataka kusema tumebarikiwa sana katika huduma hii ya kupeperusha Injili kupitia runinga hii, na Mungu wa amani anayeona kwa siri akubariki kwa wazi mnayetuombea, unaye tutia moyo, unayetuma messages. Mungu akubariki. Kwa hivyo siku ya leo nimekuwa nikiangalia na kushiriki kitabu cha Injili cha Luka 9:23 ambayo Yesu alisema yote anayetaka kumfuata lazima ajikane, lazima ajitolee. Kwa hivyo maisha ya Ukristo ni maisha ya kutoa dhabihu. Lakini leo nimekuwa nikiangalia kwa kina ni nini inazuia watu wasiweze kujitolea vizuri. Kwanza tumeona ni roho ya kutojua, the spirit of ignorance.
Kama huelewi mambo, hautajitolea vizuri, hautajitolea kimakini. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Hosea 6:4 anasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Na pia ukiangalia kitu cha pili ambacho kinazuia watu wasijitolee ni roho ambayo ni ya kuahirisha mambo, na pia ni roho ya visababu. Ukiwa mtu wa visababu, ukiwa mtu wa kuahirisha, ukiwa mtu ambaye hauelewi, utapotoka, hautajitolea vizuri, hautajisimamia kwa wokovu vizuri. Kwa hivyo ningetaka kila mshirika, kila mtu ambaye ananitazama, kila mtu ambaye ameokoka, muwe kama wale wa Berea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 11. Walirudi wakasoma maandiko, wakaona yale wahubiri wanafundisha ni sawa na yale yako katika maandiko. Mtu yoyote asikuletee neno ambaye haambatani na Biblia. Mungu akubariki sana. Miujiza mkubwa sana, sio tu wewe kupona ama mtu kilema kutembea ama ndoa kubarikiwa. Muujiza mkubwa ni mtu kumpokea Yesu. Unaweza kupona na usiende ukaurithi uzima wa milele, lakini unaweza kukosa kupona kwa kikawaida, lakini upone moyo wako, upokee Yesu na uweze kurithi uzima wa milele. Popote unaponitazama, ungependa kuokoka, ningependa urudie ombi hili nyuma yangu. Sema kwa sauti mahali ulipo: Bwana Yesu, siku ya leo nimesikia neno lako, ninajuta kuishi maisha ya dhambi, nisamehe dhambi zangu, niokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uifute kwenye kitabu cha mauti. Sema amen. Wacha nikuombee popote unaponitazama na kunisikiliza. Baba, katika jina la Yesu, tazama yule mpendwa anayenitazama katika runinga hii, ameokoka. Mungu, naomba umwelekeze katika kanisa nzuri inayofundisha neno la Mungu na kufuata maadili ya Kikristo. Baba, namuombea baraka, umwepushe na mikosi na kisirani ya shetani, umuinue na muhifadhi. Ninamwombea hata yule mgonjwa, yule mama mgonjwa, yule mzee mgonjwa, yule ako gerezani, yule watoto wake wamepotea, yule anafikiri hata kujinyonga, yule mtu yeyote ambaye ananitazama ana msongo wa kiakili, amefutwa kazi, anatafuta kazi. Ninaomba Bwana unayetubariki kwa siri, Baba, na kujionyesha kwa wazi, tunakushukuru Jehova kwa sababu unatenda kazi yako kwa wagonjwa na waponya, walio na mahitaji mbalimbali na washughulikia. Kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, sema amen. Kutoka hapa katika kanisa la Ukombozi la Bukembe tunasema Bwana Yesu awabariki. Amen.